Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV2, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, karibuni sana katika kipindi cha Aya na Hikaya. Kama ilivyo ada na desturi, muda na wakati kama huu tunakutana katika kipindi hiki. Lengo na dhumuni ni kufahamu aya ambayo kwa namna moja ama nyingine inakuwa imeleta athari katika maisha ya mgeni ambaye tunakuwa naye kwa siku husika. Na langu jina niite Ibrahim Mussa, yule tukipenda niite mzee wa khidma. Leo katika kipindi cha Aya na Hikaya tutakuwa naye Sheikh Muhammad Ali almaarufu Sheikh Kibabu. Sheikh, salamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam.
Vipi hali Sheikh? Kwema.
Nashukuru
Sheikh, mimi ni katika watu ambao napendezwa sana na muonekano wako, na mara nyingi huwa tunakusema na kukusengenya kwa kheri, lakini ndio hivyo tushakusengenya.
Allah. Inshallah.
Kwa tunasema dah, maalumati yako pale, lakini muonekano wake unaweza ukamsukuma kwenye daladala, alafu baadaye ukija kumuona kwenye mimbar sasa, ndo yule au sio huyu? Kwema, lakini Sheikh, vipi hali?
Alhamdulillah, safi kabisa.
Alhamdulillah. Nikukaribishe uweze kumsalimia mtazamaji na kisha tuweze kuianza safari ya Aya na Hikaya. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, Sheikh wangu Mheshimiwa Ibrahim. Nipende kuchukua fursa hii kuwakaribisha ndugu zangu katika kipindi hichi ambacho wamesema hapa ni Aya na Hikaya. Inshallah biidhnillahi taala leo tutakuwa na mtangazaji wetu hapa. Kwa hiyo inshallah tutasikia yale ambayo atakayokuwa anauliza, basi inshallah tutakuwa pamoja mwanzo mpaka mwisho wa kipindi.
Mashaallah. Sheikh Muhammad Ali almaarufu Kibabu, Sheikh Kibabu, Qurani ni dira katika maisha yetu. Qurani imeteremshwa, imeletwa kwetu waumini kupitia dini tukufu ya Kiislamu. Iwe ndio sera na mwongozo katika maisha yetu. Sheikh, wewe umesoma kwa miaka mingi sana na mpaka hivi sasa unafundisha kwa miaka mingi sana na upo katika mnyororo wa dawa kwa muda mrefu sana. Kabla hatujaingia kwenye Aya na Hikaya, kwa faida ya mtazamaji wa Africa TV2, tukapenda kufahamu ni muda gani umeutumia katika kuitafuta elimu ya kisheria, ili tuone huo muda wote umekuwa ukisoma Qur'ani na mpaka hivi sasa umekuwa ukifundisha kwa muda takriban wa miaka mingapi?
Alhamdulillah rabbil alamin. Swali hili ni kama vile kwamba unahitaji historia fupi ya njia yangu katika safari yangu ya kutafuta elimu.
Fupi safari ya masomo.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuniwafikisha kunijalia kuwa nimezaliwa kuwa Muislamu.
Inshallah.
Manake jambo hili halihitaji ujanja, bali mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anakupa, ni fadhila kubwa sana.
Kabisa. Alhamdulillah.
Nilizaliwa katika familia ambayo nyumbani kwenyewe pale ni sehemu ambayo kulikuwa na madrasa.
Alhamdulillah.
Madrasa ilikuwa inaitwa Madrasatul Falah ambayo iko maeneo ya Mwananyamala, na nashukuru kwamba bibi yangu na mama yangu ndio walikuwa walimu wa hii madrasa. Kwa kwanza kabisa nilisoma wakati niko nyumbani toka nazaliwa, kwa maana nyumbani tayari kuna Qur'ani watu wanasoma.
Oh.
Imetoa watu wengi sana, na walilahi alhamdi, kipindi hicho cha miaka toka ya 70 na nilisoma pale, nilisoma Qur'ani, lakini pia baada ya pale nilifanikiwa kwenda kuhifadhi Qur'ani kwa shekhe mmoja anaitwa Sheikh Ishaq Abdul Khair. Huyu shekhe ni wa Kisomali, lakini alikaa Tanzania muda mrefu sana, akawa anahifadhisha Qur'ani maeneo ya msikiti wa Mkwajuni.
Mashallah.
Nilihifadhi pale Qur'ani kuanzia miaka 83, 84 mpaka miaka 88. Nilitoka pale nikajiunga na Markaz al-Haramain ambayo ilikuwa chini ya mudiru Sheikh Juma Poli. Kwa tunasomeshwa pale na mashehe zetu wakubwa kabisa, Sheikh Muharram Juma Doga, Sheikh Taha Suleiman Bana na mashehe wa Kisudani, Sheikh Poli mwenyewe. Lakini walillahi alhamdi nilifanikiwa kupata minha ya kwenda Saudia mwaka 94. Nilisoma level ya thanawi na level ya jamii. Nilifanikiwa kumaliza mwaka 2001. Kwa maana hivi sasa ninavyozungumza, toka nimemaliza jamia mpaka mwaka huu kuna miaka zaidi ya 20 na kitu. Kwa baada ya hapo nimeenda Malaysia nikafanya masters yangu ya kwanza katika masuala ya tarbia, nikarudi, na juzi juzi tena nimeenda kufanya tena majisteri ya pili katika masuala ya fiqh na usul katika chuo cha Sumait.
Kwa hiyo alhamdulillah, haya ni masira mafupi ya kusoma kinidhamu, lakini nimesoma kwa mashehe wengi, lillahi alhamdi.
Mm. Mm.
Na baada ya hapo na kabla ya hapo nilikuwa nafundisha toka niko chuoni, wakati niko mdogo, na naambiwa nifundishe, na mpaka hii leo niko hapa katika markazi hii ya Albaraka Taalimi nafundisha, na tunaendelea na kazi zetu za dawa.
Naam. Mashallah. Na mtazamaji wa Africa TV2, ni historia fupi sana ambayo tukisema tuchimbe kila sehemu, Madrasatu Al-Falah ilikuwaje? Al-Falah ya nyumbani pale, kutoka hapo kwenda Al-Haramain.
Naam. Naam.
Al-Haramain ilikuwaje? Bila shaka kipindi chote kitaenda huko na lengo la aya na hikaya hatutolifikia. Nimeipenda sana historia na mpaka kufikia leo hii. Umesema mara ya mwisho umeenda Al-Sumiti, Sumaiti Zanzibar kufanya PhD bila shaka,
Asmeti Zanzibar. Naam. Ilikuwa ni master nyingine ya pili.
master ya pili. Oh, mashallah, Allahu akbar.
PhD ipo kwenye process.
Hongera sana shekhe, kwa hakika ni miaka mingi sana. Faraja kubwa Shekhe Muhammad Ali ni kwamba elimu zote chimbuko ni Qur'ani tukufu, na nimepata faraja kubwa sana japo nilikuwa nafahamu, lakini kupitia yale ambayo tumesema, nilikuwa nasikia hapa nasikia hapa. Leo hii nimesikia kutoka kwa kwamba Hafidhul Qur'ani juzuu 30 zipo kichwani. Manake umeisoma Qur'ani aya moja mpaka nyingine. Na kwa sisi Waislamu ikifika tukikoswa na miezi ya kawaida, basi Ramadhani at least mtu juzuu, yani mashafu nzima anaweza akaikamilisha kama tukizembea katika hii miezi mingine. Lakini licha ya hivyo, Qur'ani utaikutana nayo kwenye swala, utakutana nayo sehemu tofauti tofauti. Katika aya na hikaya, umeisoma Qur'ani kwa muda mrefu sana na mpaka hivi sasa unafundisha. Aya zipo nyingi na sura ziko nyingi, na walillahi alhamdu, wewe umehifadhi kwa unaielewa zaidi Qur'an, na alikadhalika si kuhifadhi tu, bali uko mbali kielimu. Kwa maana ya Qur'ani unaifahamu tofauti na yule ambaye amehifadhi peke yake. Ni aya gani ambayo kwa kweli Sheikh Muhammad Ali imeweza kuacha athari, imeweza kuacha hikaya katika maisha yako?
Kwa hakika kama ulivyosema kwamba Qur'ani ni mwongozo.
Mm.
Qur'ani inatugusa katika maisha yetu ya kila siku, popote pale ulipo, kwamba Qur'ani inatembea na wewe kwa matukio, kwa mazingira.
Naam. Mm.
Nikisema nichague, unaweza kupata ugumu kidogo, kwa sababu toka umeanza kupata akili zako unaona ni mambo gani unakutana nayo mengi sana, na ukiyafungamanisha na aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unakuta ni vitu vingi sana.
Mm. Mm.
Labda nirudi katika tukio mojawapo katika matukio mengi ambayo tunaweza tukasema kwamba tukayazungumzia aya na hikaya.
Mm.
Ni tukio la, naweza nikasema ni karibuni nisbian, kwa maana kwamba sisi huwa mara nyingi kama ambavyo unafahamu tumesoma katika nchi ya Saudia, tumepata marhala yetu ya thanawi, lakini marhala yetu ya jamia, lakini pia tunakwenda Saudia kila wakati kutokana na shughuli zetu ambazo ima kwenye mutamarati, mikutano, warsha hizi, au wakati mwingine tunakwenda kwa ajili ya ibada, umra, haji.
Naam. Naam. Mm. Naam. Mm. Naam. Mm. Mm.
Lakini tulipatwa na mtihani mmoja mkubwa sana ambao naweza nikauzungumzia aya na hikaya, kwa maana kwamba kuna miaka fulani 2016,
Mm. Naam. Naam.
kumbukumbu yangu hivyo, kulikuwa na sisi huwa tunakwenda katika kipindi cha haji, tunakwenda kama watu ambao ni waandazi tuseme, au watu ambao ni wanadhimu, watu ambao wanatangulia kwenda kule kwa ajili ya kuweka mipangilio vizuri, kwa maana kuchukua, kupanga mikataba ya nyumba, kuandaa namna gani ya vyakula, watu watakula nini, ya kuingia mikataba na watu wa usafiri, watu watakwenda huku, watakwenda huku, kuwafanyia masala yao ya hoteli, vitu vingi ambavyo tunakwenda kuandaa kwa ajili ya kuwarahisishia hawa mahujaji.
Naam. Wanadhi. Naam, naam. Mm. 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 Niliona mwaka jana ile taharukati ambayo mlikuwa nayo kule, mashallah.
Naam. Sasa katika shughuli hizi, kwa maana mimi naweza nikasema ni mzoefu kwa namna fulani, kwa maana tumezifanya wakati tuko wanafunzi kule miaka ile, tukipokea, tukiwa tunasimamiwa na baadhi ya viongozi wetu, lakini pia baada ya kumaliza shule tulichukuliwa na baadhi ya taasisi, kwa maana kwamba tuwe tunahudumia hawa watu na tunafanya.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo katika mwaka 2016 nilipata nafasi ya mimi kwenda kule kufunga mikataba hiyo, kwa maana kiongozi wangu alisema sasa umepevuka, kwamba nenda wewe kama wewe kafanye hiyo haya mambo.
Mm. Mashallah. Umeruka, ushakomaa mwenyewe, kajitegemea. Mm.
Naikumbuka kwa sababu gani? Kwa sababu baada ya kufika kule tulikuwa viongozi wa taasisi tofauti tofauti, wengi wakiwa wanakwenda kufanya hiyo mikataba.
Mm. Mm.
Baada ya kufika kule tulipewa visa ya wiki moja.
Na kiuhalisia ukiangalia swala hili linakuwa haliwezekani, kwa maana uingie Madina ufanye prosesi za mikataba, utoke huko uende Maka ukafanye mikataba, vyakula, ni jambo ambalo linahitajika wiki 2 mpaka wiki 3.
Mm. Mm. Maka. Mm.
Sasa kunipa visa ya wiki moja kwa maana ni vigumu, na hii visa ya wiki moja katikati yake iliingia siku ambazo sio siku za kazi, kwa maana kwamba siku ya safari ya kutoka, siku ya safari ya kurudi, siku 2 ambazo sio za kazi, unajikuta kwamba umepewa kama siku 3 za kuweza kufanya matukio yote haya.
Kimoja. Za tatu. Ya kurudi. Tatu. Yote. Mm.
Kwa hiyo inakuwa ni vigumu kuyatekeleza yote. Kwa tukauliza kwamba je, tunaweza tukapata extension ya visa tamdid?
Mm.
Mwarabu anasema tamdid.
Mm.
Akasema mkifika tu kule nyinyi mtafanyiwa tamdidi, kwa maana mtaongezewa kutoka siku 7, 4, 5 kwenda katika mpaka yani wiki 3, 4 ili uweze kutimiza.
Do. Mm. Zaidi hapo. Mm.
Kwa inshallah lila hamdi tukasema kwamba Saudia tumekaa, Saudia tumeshakwenda, sio wageni, wacha twende.
Naam. Mm. Mm. Mm.
Umeona? Tukaenda kufika kule sasa kukawa na kitu ambacho kwa maana tumenyimwa kupata ile tamdidi. Sasa tukapima je, turudi nyumbani? Tukirudi nyumbani hatujapata tamdidi, hatujatekeleza ambayo tunataka kuyafanya, tufanye nini?
Yatekeleza mikataba ile andikia.
Au tubaki hapa tufanye? Tukaamua kwamba tubaki tufanye.
Mm.
Basi baada ya pale tukapata mtihani mkubwa, kwa maana kwamba tukaonekana tumeongeza muda wa kuishi bila ya vibali, tukafungiwa kuingia Saudia miaka mingapi?
Moja bila vibali.
Miaka 3. Kwa hiyo tukaenda sisi Saudia baada ya ile miaka 3 tukarudishwa.
Oh. Mm.
Baada ya kurudishwa, lakini tukafanya venture baada ya miaka mingine tukaenda tena. Nafika kwenye mahali ambapo sasa ndio ambapo ndio kwenye tukio ambapo tulikwenda, nadhani ulikuwa mshiriki mwaka jana.
Mm. Naam, naam.
Tulipofika mwaka jana sisi tulizuiwa airport.
Oh.
Baada ya kuzuia airport tukaambiwa bwana hamwezi kuingia. Na sisi tulikuwa viongozi, tunafanyaje?
Mm.
Tukaambiwa bwana nendeni detention kule, subirini tu rihla yenu muweze kurudi zenu nyumbani.
Nafanyaje Tanzania?
Kwa kweli nikajiona niko katika hamu, niko katika huzni, niko katika mfungo mkubwa sana kwamba nashindwa mimi kuingia Saudia. Kwa nini?
Mm.
Kwa kikubwa nikasema hamu hii alikutana nayo Nabiiullah Yunus. Yeye alimezwa kabisa na chewa baada ya kukasirika, watu wake hawamwamini, yuko katika hali ngumu kabisa.
Mm.
Kwa hiyo aliomba dua ambayo la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, akapata faraja.
Mm.
Na mimi niliitumia ile dua kwa muda wote ambao niko pale, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliniletea faraja ya kufunguliwa na kuvuka katika namna ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiyo muweza.
Leta faraja. Shukran. Mtazamaji wa Africa TV2, ni Aya na Hikaya. Tunaiangazia aya ambayo imeweza kuacha hikaya katika maisha, na pia aya hizi huwa ni funzo kwetu, kwa sababu tukiyafanyia kazi pengine na sisi tukazalisha hikaya ama athari katika maisha yetu. Tupate mapumziko mafupi, na tukirejea tutaanzia kwenye hii aya ambayo ameisoma na tujue zaidi ilikuwaje baada ya kisa hiki. Baada ya mapumziko mafupi tutarejea insha Allah. Mtazamaji wa Africa TV2, karibu sana. Tumerejea kutoka katika mapumziko mafupi kabisa, na kipindi hewani ni Aya na Hikaya. Tuko na Sheikh Muhammad Ali almaarufu Sheikh Kibabu, na kabla ya kwenda katika mapumziko mafupi, tayari hikaya ambayo kwake mpaka leo hii na imetokea hivi karibuni, ni mwaka jana tu, mwaka jana, na imeweza kuacha athari na pengine ataendelea kuikumbuka zaidi, ni hii ambayo anaendelea kutusimulia na ashafika sehemu sasa kwa kutaja aya ambayo kulingana na hikaya hiyo ndo tunaweza tukasema inabamba zaidi ama ni mahala husika zaidi.
Mwaka jana nao.
Ni baada ya mchakato wa kuzuiliwa kuingia katika mji mtukufu wa Makkatul Mukarram ama nchi ya Saudi Arabia kutokana na changamoto ya visa na nini na baadhi ya nchi za wenzetu. Mashallah, mambo haya kwa wale ambao hawajasafiri, Sheikh Kibabu, pengine inaweza ikawa ni story ambazo wanasikia, lakini kwa wale ambao wamesafiri, wameishi miaka 4 5 nchi za watu, kidogo watakuwa wanapata tasawur ni namna gani. Yaani sawa sawa ukose NIDA, kitambulisho cha NIDA, afu uambiwe bwana, ukikosa kitambulisho cha NIDA utakiwi kuwepo Tanzania mathalan. Kwa hiyo bila shaka utapambana uitafute. Tumerejea Sheikh Muhammad Ali Kibabu katika kipindi hiki cha Aya na Hikaya. Ushatuambia Tukio ambalo limeacha hikaya na umetusomea aya hii. Aya ina maana gani? Ipo katika sura gani? Na kwa nini ukiwa katika hali ile ukaamua kuikimbilia aya hii ambayo mpaka hivi sasa tunavyozungumza ndio imeweza kuacha hikaya?
Kwa hakika ukiangalia tukio nililokuwa nalo na hali niliyokuwa nayo ni tukio la kukata tamaa, kwa maana kwamba umeshakumbwa katika mitihani, ushaingizwa katika chumba, unaambiwa tunakutengenezea tiketi yako ya kurejea nyumbani.
Naam.
Na ukiangalia huna msaada mwingine kwa namna moja ama nyingine, angalau kuna watu wengine wanasaidia, lakini msaada mkubwa unaoona ni kwa Mwenyezi Mungu tu, ambaye ndio atakawasukuma watu au atawalainisha wale watu ambao wamekuzuia. Kwa kweli nilibaki baada ya kutokea ile jambo nikakumbuka kisa cha Nabiyullahi Yunus alayhi salam. Kisa cha Yunus tunakijua kwa maana kwamba baada ya yeye kuwalingania watu wake kama ambavyo Mwenyezi Mungu alisema, wa inna Yunusa lamina almursalin idh abaqa ila alfulki almashhun fasahama fakana min almudhadhin, kwamba alikasirika akakimbia watu wake akataka kama vile kuhama lile eneo. Kwa akaenda akakutana na watu ambao wako katika ile fulki tunaita nini, mtumbwi au jahazi.
Mtumbwi au jahazi.
Kwa hiyo alipokwenda akaingia mule na ile ule mtumbwi ulikuwa tayari umeshasheheni, kwa maana mzigo sasa umezidi, hauwezi kubebwa, ima wapunguze mizigo au waondoe watu.
Watu na
Katika ile hali walipiga kura. Ile kura ilimdondokea Yunus alayhi salam kwamba sasa wewe mtume wa Allah Yunus ndio ambaye unatakiwa ufanye nini?
nabii wa Allah
Utupwe ndani ili mtumbwi wetu uweze kwenda, usiwe overloaded.
yupo ndani ya maji.
Kwa baada ya kutupwa mule, baada ya pale akakutana na yule hut, sisi tunamuita chewa, wanamuita chewa, naye akammeza.
Chewa.
Idh abaqa ila alfulki almashhun fasahama fakana min almudhadhin faltaqamahu alhut wa huwa mulim, na pale anafanya nini? Anajilaumu.
Jilao.
Mwenyezi Mungu anasema falaula annahu kana min almusabbihin, laiti kwamba Yunus alayhi salam asingekuwa miongoni mwa watu ambao wanamsabihi Mwenyezi Mungu, basi pale falaula annahu kana musabihin la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, angelala katika lile tumbo lile mpaka siku ambayo ya ba'thi Mwenyezi Mungu anakuja kuwafufua.
Allah.
Lakini kwa miujiza ile ambayo aliifanya, tasbihi ambazo alizifanya, Yunus alitoka. Taqamahu al-hut wa huwa mulim falaula annahu kana musabbihin labitha fi batnihi ila fanabadhnahu bil ara'i wa huwa saqim. Mwenyezi Mungu aliweza akamfanya yule chewa, akamtapika, akamwekea miti, akafanya hivi na hivi na hivi.
Allah.
Kwa hiyo nikaona kwamba hii ni tukio ambalo limemkuta mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu, lakini pia mtume sallallahu alaihi wasallama alishawaambia masahaba zake, mtu yoyote anayekutwa na tatizo kubwa akajiona kwamba hawezi kutoka katika lile tatizo, basi aombe kwa dua ambayo aliomba akhi Dhinnun.
Sallam.
Umeona Yunus alayhi salam ni dua gani? Katika sehemu nyingine katika hii aya, katika hii msahafu au katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu aliitaja hii aya. Huko aliambiwa tu yeye alikuwa katika musabbihin, lakini kuna sehemu nyingine katika Suratul Anbiya aliitaja kabisa. Alisoma aya ambayo inasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Mwenyezi Mungu asema fastajabna lahu fanajainahu minal ghammi wa kadhalika nunji almu'minin. Kwa kusoma aya hii la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, ukairudia ukawa unamuomba Mwenyezi Mungu aya hii, basi Mwenyezi Mungu anakuitikia. Lakini inatakiwa wewe unayoisoma uwe na yaqeen kwamba hapa Mwenyezi Mungu atanikubalia. Na kukubaliwa si kwa maana ya kwamba ndiyo kupewa kile kitu. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu anakupa kitu chengine mbadala, kumbe anakuepusha na jambo kubwa. Wewe ukaona mfano, mimi nimekutwa nimekaa gerezani, namwomba Mwenyezi Mungu anitoe katika gereza, lakini mbona hanitoi na nimesoma hii la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, mbona sitoki?
Ona ni ila anta
Kumbe yawezekana Mwenyezi Mungu anajua utakapotoka gerezani wewe ndio mwisho wako labda.
mwisho wako.
Kwa hiyo bora wewe upate ukae gerezani, ndio Mwenyezi Mungu anakuitikia dua yako, kama ambavyo Yusuf alivyosema asijnu ahabu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Kwa hiyo kuitikiwa dua yako kwa kutumia hii la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, usione mpaka upewe lile unalolitaka. Wakati mwingine unaweza ukapewa mbadala na ukamshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ndiyo anayejua nini ambacho anakupa kitakachokufaa katika muda huo.
Na kwa wakati gani? Shukrani sana Sheikh Muhammad Ali, kwa hakika aya na hikaya imeniachia na mimi hikaya Kutokana na hali ambayo ulikutana nayo. Nilimtolea mfano mtazamaji wa Africa TV2, pengine hapate kuipata ile picha kwamba umekosa kitambulisho cha taifa. Mathalan, kila mmoja sasa hivi katika wale ambao wamefikia umri fulani wanaona wanavyohangaika katika baadhi ya masala. Ukienda huko unaambiwa bwana, tuletee hata namba ya NIDA ama kitambulisho cha NIDA. Yaani upo katika hali na hauna namna yoyote isipokuwa upate kile kitambulisho cha NIDA, ndio hiyo safari iweze kuendelea, ama utolewe katika nchi kwa sababu huna kitambulisho cha NIDA. Ndio tunaweza tukatolea mfano ambao alikutana nao, amefika katika nchi ya Saudi Arabia na kunaonekana kuna matatizo katika mambo ya visa na unatakiwa urejee Tanzania.
Nyumbani. Naam.
Ukiwa katika kile chumba, wewe ni kiongozi wa msafara na wale wanajua na vithibitisho vipo kwamba wewe ni kiongozi wa msafara. Kipi kilikufanya ukimbilie katika aya hii ambayo ni dua ya Nabii Yunus, badala ya nyinyi kama viongozi sasa kutumia nafasi yenu ya uongozi kwamba sisi ni viongozi, mkaongea nao na Kiarabu unajua, na wale wanajua ule ni msimu wa hija.
Yunus alayhi salam.
Kwa nini Sheikh?
Sisi tunasema kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si kuomba dua tu. Yani kwa maana unaweza kukaa msikitini unaomba Mwenyezi Mungu akupe riziki, lakini umekaa kuanzia asubuhi mpaka usiku unasema namuomba Mwenyezi Mungu anipe riziki. Huku si kumtegemea Mwenyezi Mungu. Sisi tunasema huku ni kumtega Mwenyezi Mungu. Sisi tunasema watu wa sheria wanasema hii ni tawakul, sio tawakkul. Tawakkul unamtegemea Mwenyezi Mungu, unamuomba huku ukiwa unatafuta sababu za kufikia ile riziki yako.
Kabisa kabisa. Sababu.
Kwa hiyo sisi wakati ule ambao tumepatwa na yale matatizo tulitumia hizo sababu, kwa maana kwamba viongozi walipambana na sisi tulipambana, lakini bado tukashindwa, tukapelekwa kule. Lakini wakati pia niko katika kile chumba, kwa maana kwamba nimekutana na wenzangu ambao wanarudishwa tele kwa tele, unakuja mtu anaambiwa tu ndege yako saa 7, unamwona mtu anachukua mabegi anaondoka, wewe umebaki.
Unaondoka.
Wewe bwana, ndege yako saa 4 usiku.
Yeah.
Wewe una saa 5 hiyo. Umeshaona? Saa 7, saa 8 unasubiri saa 4 usiku ifike ili uje kuitwa katika ile ndege yako.
Uwezo.
Lakini wakati ule kwamba kule kuna jitihada za mabalozi wanaendelea kupambana. Hizi dua zako kwa maana zinawepesisha zile harakati zao, zile process zao wanazozifanya kwa ajili ya hizi dua na kumtegemea Mungu, kwa maana wanasukumwa zaidi.
Harakati.
Si kwa maana kwamba nikabaki ndani na muomba Mwenyezi Mungu peke yake, lakini kwa ajabu ya Mwenyezi Mungu, kwa miujiza unaweza ukabaki ndani na ukaendelea kumwomba Mungu peke yake na akaweza kukufanyia. Lakini yeye ndio ambaye ametuamrisha kwamba tupate tumuombe Mwenyezi Mungu, lakini pia tuende tufanye sababu za kutafuta huko kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Fanya sababu.
Kwa sababu zilikuwa zinafanyika wakati huo mimi niko ndani, na katika miujiza ambayo ni mikubwa waliniandikia kwamba mimi narudi na ndege ya saa 4 usiku. Kumbe siku ile mimi ndege ya saa 4 usiku hakuna, nimekuja na ndege ya, ilikuwa ni ndege ya sio ya Ethiopia. Wao waliandika ndege ya Ethiopia, wakajua ndio kuna ndege hiyo ya saa 4 usiku. Kumbe saa 4 usiku ya ndege niliyokuja nayo ilikuwa ya wiki ya siku ya pili tena.
Siku ya pili
Angalia maajabu ya Mwenyezi Mungu. Kwa ilifika saa 4 wakaniambia, ah, ndege yako hakuna, sisi tulijua umekuja na ndege hii. Umeona, na flight hii. Kwa hiyo bwana, tunakubadilishia, utaondoka kesho saa 4 usiku.
Kesho saa 4 usiku.
Hapa Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala amejaribu kuwachelewesha ili baadhi ya mambo yaweze ku.
Azidi kulisogeza jambo.
Wallahi nilipofika mimi saa 2 usiku ya siku iliyofuata, alikuja balozi wetu Uweso ambaye alikuwa ndo balozi wa Saudia, wa Tanzania nchini Saudia, akaja akanambia, inshallah jambo lako tumeshalishughulikia, kesho asubuhi saa 4 utatoka.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo saa 4 usiku ikapita, ilipofika saa 4 asubuhi mimi nikaja kutolewa. Lakini hizi ni jitihada, lakini nasema kwamba hata yeye aliniambia muombe Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu pamoja na yote hayo unayoyafanya, muombe Mwenyezi Mungu. Na
Yaani hakujua kama wewe tayari ulishapiga dua.
mimi nakaa kumwambia Mwenyezi Mungu, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin.
Subhanallah.
Na ninajua aliposema Yunus fastajabna lahu wa najainahu, lakini na uhakika na Mwenyezi Mungu atanijibia na ataniepusha. Kuniepusha kwangu naweza nikafanikiwa kuingia, naweza nikarudi nyumbani kwa usalama. Yote haya fastajabna. Sisi tunasema tu kufanyiwa istijaba kwamba lazima upate lile unalolitaka. Kumbe Mungu anaweza akakupitisha njia nyingine ukapata unalolitaka kwa kukuepusha jambo kubwa.
Nyingine. Nikushukuru sana Sheikh Muhammad Ali, kwa hakika aya na hikaya wa mimi binafsi na mtazamaji kwa ujumla tunapata.